Mechi jinsi ambavyo unaweza kuona, kwanza inawezekana pia tukamdharau kocha kwa sababu ya kule alikotokea. Tule tukazungumza mengi sana, lakini kocha mwenyewe alishajua ni nani ambaye nikimpa energy, nikimpa kwenye first 11, nikimwambia ingia uwanjani ataenda kupambania. Kila mchezaji, mimi nikiangalia upande wa mabeki wa kulia, kushoto, walijituma sana. Hatusemi kwa sababu ni Suluhu. Mimi napenda kuongea ukweli, black and white. Yanga walijitahidi kwa kiwango kikubwa. Mimi katika sehemu ambapo nilikuwa siwapi nafasi Yanga ni kutoboa pale Lubumbashi, kwa sababu unapozungumzia TP Mazembe ni moja kati ya vilabu ambavyo vimechukua ubingwa mara tano. Ni klabu ya nne kwenye kuchukua ubingwa mara tano, amechukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo sio timu ndogo. Wameyumba yumba hapa katikati, lakini bado ni timu ambayo huwezi kuichukulia poa. So kwa upande wa Yanga mimi niwape hongera kwa kile ambacho wamekifanya. Naamini kwa hapa Tanzania wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Umeona jinsi ambavyo mwalimu aliweza kumtumia kama kina Mzize. Sawa. Mzize ni mmoja kati ya wachezaji ambao quality yake, mimi naweza kusema ile goli ambayo limepatikana, Mzize alikuwa na mchango mkubwa sana. Ile pressing ambayo alikuwa anaifanya kule mbele ilikuwa ni kubwa sana. Yaani wale mabeki wa TP Mazembe tayari walivyoingia tu Mzize waliona kama kuna kitu kizito kimewakalia mgongoni kwao. Yaani kiliwainamisha kwa kiwango kikubwa. Alivyomuingiza pia na alivyomuingiza na Dube. Dube kicho, yani alirahisishiwa kazi ya kwenda kupiga mashuti wakati wao wakijichanganya
Goli ambalo amefunga Prince Dube linaweza kumrejesha mchezoni na tukamuona akiwa na mwendelezo uliokuwa bora.
kabisa. Psychologically kwenye maisha ya binadamu yoyote yule, unapokuwa umeenda kufanya kitu kizuri, kuna morali ambayo unaipata. Unapokuwa unakosa kufunga magoli, kwanza watu wanapokuwa na kuzungumza mengi, unapoingia uwanjani unakuwa na tension kubwa sana. Leo itakuwaje? Leo nisipofunga watanisemaje leo? Leo nisipofanya hivi itakuwaje? Sasa kile kitu tayari ameshakiondoa. Utakuwa unakumbuka hata mara baada ya ushindi Engineer Hersi Said akaenda kumkumbatia. Yaani yule pale kamkumbatia kwa hisia kwamba bwana, ilichokuwa kinazungumzwa nje umeenda kukifanya, rudi tena, tunakuamini. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini anaenda kurudishwa, na nilimuona kuna baadhi ya matukio yuko na watumishi wa Mungu anaombewa. Unajua kwenye mpira kuna mambo mengi bwana. Dua lazima ziwepo. Mungu
LUGANO, unaamini Dube alipigwa misumari?
naamini kwenye maisha ya binadamu kuna vitu vingi vinavyomzunguka. Yaani 99%. Sawa? Sisi binadamu tunasimamiwa na Mungu. 1% tu ndio anasimama na wewe. Sasa kama ukuweza kujikabidhi kwa Mungu 99% hizo, maana yake ni kwamba uko kwenye hatari kubwa sana. Kwa hiyo Dube naamini kuna uwezo wake binafsi kama mchezaji, lakini kuna masuala ya kuombewa. Alienda kuombewa na kweli ameenda kufunga, ina maana imani yake pia inaongezeka. Lakini pia hata kujiamini zaidi, kama umeombewa alafu umeenda kushinda, maana yake tuendelee kumwomba Mungu, maana yake naamini ataongeza maombi zaidi. Na kitu pekee ambacho nimekifurahia kwa Dube, kuna watu ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kupiga ndumba, wanaenda kuwavunja wenzao, lakini Dube yeye kaenda kwa ajili ya kujua kwamba mimi na kipaji ambacho Mungu amenipa, niwezeshe kuwa na bahati. Unajua kwenye maisha usipende sana kuwa bora sana, lakini kuwa na bahati. Watu ambao wako bora wengi sana hawana chochote mpaka leo. Kuwa na bahati, Mungu anakupa bahati kwa kile ambacho amekupa, si ndio? Dube amejiona mimi na kitu ambacho Mungu kanipa, nahitaji pia kuwa na bahati. Bahati Mungu anakupa. So naamini Dube kwenye mechi zijazo atafunga. Naamini huo ndio ufunguo ambao umefunguliwa sasa hivi. Lakini kwa energy ambayo Yanga wanayo sasa hivi, inawezekana Yanga sasa hivi akaanza kuzifunga timu nyingi, yani kwa goli nyingi sana. Wanaenda kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu ambayo inaenda kukutana na Yanga hii ambayo niliona imecheza pale na TP Mazembe, wajiandae. Mimi niko hapa, utaniuliza.
Ni salama kutimua.
Ni goli tatu, ni goli tatu kwenda juu mtu atapigwa.
LUGANO, umeona nini kimebadilika ndani ya Yanga sasa?
Energy, yani kujituma kwa wachezaji. Inawezekana mashabiki wamewananga sana wachezaji na wachezaji wameambiwa na viongozi, lakini viongozi wenyewe ile game ya TP Mazembe kama Yanga wasingeshinda, Engineer Hersi Said mwenyewe angekutana na vitu ambao toka amekuwa kiongozi wa Yanga asingekutana navyo. Watu wa Yanga ni watu wa temper, wanakusubiri kwenye kona, umekosea waruke na wewe. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kosa la mwisho. Hata vijiweni watu walikuwa wanazungumza, tunasubiria mechi ya TP Mazembe tuone watatuambia nini. Umeelewa? Kwa kutoka suluhu ile na energy ambayo walionyesha wachezaji, watu wengi wamerudi nyuma na kuona kwamba okay, tuna picha nzuri ambayo inakuja baadaye. Umeelewa? Kwa hiyo naamini kwa baadaye Energy ambayo imetumika na TP Mazembe itaenda kuzungumzwa kwenye vyumba vya wachezaji kwamba bwana, jukumu lako, unajua kuna room ambayo kocha anakutana na mchezaji mmoja mmoja, bwana ujitahidi, naomba ongeza jitihada, ukipewa nafasi itumie. Kwa hiyo naamini Yanga licha ya kwamba dirisha dogo linaanza, wataenda kuongeza baadhi ya wachezaji, lakini waliopo sasa hivi wataenda kufanya kazi kubwa sana.
Dirisha limefunguliwa, Young Africans wameanza na Israel Patrick Mwenda. Ni mchezaji mzuri, wamelamba dume.
Mimi kwangu nasema amelamba dume, isipokuwa kuna baadhi ya watu wanamkosoa Israel Patrick Mwenda ni kwa sababu tu alitoka Simba, aliacha na Simba. Israel Patrick Mwenda hajaacha Simba kwa sababu ya kutokuwa na kiwango kizuri. Umeelewa? Watu ambao wanambeza Israel Patrick Mwenda waende wakaangalie mechi Simba akicheza na De Agosto pale Angola, wataona kiwango halisi cha Israel Patrick Mwenda. Anakimbia, anapiga mshutu, naingia kwenye goli. Sawa? Hakupata nafasi ya kutosha ndani ya Simba kwa sababu kulikuwepo na mtu ambaye alikuwa ni mkubwa zaidi yake. Mimi naamini moja kati ya vipaji ambavyo vipo Tanzania kwenye nafasi ya kulia, ukiachana na Kapombe ambaye mpaka dakika hii kama ilivyo pombe na inajikoroga yenyewe, inajiboresha, inapozidi kuzeeka na ziko tamu, lakini mbavu nyingine ya kulia ni Israel Patrick Mwenda. Basi tu alikutana na mtu ambaye tayari yeye yupo pale ameshaweka ufalme wake, kumuondoa sio kitu rahisi. Na kumbuka Israel Patrick Mwenda 2017 tuliandaa AFCON hapa ya vijana, na utakuwa unakumbuka ambapo kina Dickson Job alikuwepo, kina nani walikuwa, kina Kibwana, nadhani wengi walikuwepo wachezaji ambao pia hata Yanga wapo. Na alikuwepo miongoni mwa wachezaji. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye sasa hivi ataenda kufanya vizuri sana ndani ya Yanga. Kitu ambacho naamini Israel Patrick Mwenda ataenda kufanya vizuri ndani ya Yanga ni kitu kimoja. Ataenda kupambanishwa na Yao ambaye naamini ni mchezaji mzuri, sawa? Alafu ametoka Simba ambako alionekana kama hana thamani. Kwa hiyo kwa ujumla ataenda kujituma zaidi kwenda kwa prove wrong Simba kwamba mliniacha nikionekana sina thamani. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba mimi na uwezo wa kufanya hii shughuli. Mimi naamini sawa, Israel Patrick Mwenda ni chaguo sahihi kabisa la Yanga, mchezaji wa mbavu za kulia kwenda kucheza Yanga.
Lugano, turudi sasa katika mchezo wa jana. Matamko yamekuwa mengi sana leo baada ya zile vurugu.
Ndio.
Simba dhidi ya Sfaxien.
Of course, tukizungumzia kwa scenario ya mchezo wenyewe, Simba walicheza vizuri, sawa, walicheza vizuri. Hasa katika eneo la ushambuliaji ndio lilikosa baadhi ya vitu ambavyo tunazungumza siku zote. Kwenye energy, kwenye kujituma, unaweza kumpongeza kwanza mwalimu Fadlu Davids kwa kikosi ambacho alianza nacho. Kikosi ambacho alianza nacho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza mara nyingi. Kuna baadhi ya wachezaji unamwacha nje Mavambo, unamwacha nje Awesu Awesu. Awesu Awesu kwa wachezaji waliopo ndani ya Simba ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanauruhusu mpira ukimbie kama yeye anavyotaka anavyokimbia. Nafasi ambayo alikuwa anatumia Awesu Awesu kuilazimisha timu ikimbie ndio imesababisha Simba kuifanya ile timu isionekane kuwa na ubora. Awesu Awesu mpira ukiwa chini alikuwa anakimbia, anawaambia mabeki, nipe mpira tukimbie, nipe mpira tuondoke. Wale walikuwa wanapata pressure mabeki, lakini kama wangeruhusu mpira wa taratibu, Waarabu na wafahamu jinsi ambavyo wanakimbia, wangegundua tu kwamba Simba hawezi kuwa na kukimbia na uhatari kwenda kwenye lango lao, ingekuwa ni hatari. Lakini tupongeze hasa Kibu Dennis. Kibu Dennis ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi Simba waanze kuwaheshimu. Simba kati ya watu ambao walidharaulika sana ni Kibu Dennis. Kibu Dennis mimi nilimfahamu toka akiwa Mbeya City. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao ana uwezo mzuri sana wa kucheza. Lakini alipofika Simba kuna kipindi hakuwa vizuri, watu wakawa wanaona kama sio mchezaji mzuri. Umeelewa? Lakini amedhihirisha sasa hivi kwamba wachezaji wote wa kimataifa tunaowazungumza sasa hivi ambao wamekuja, hakuna mtu ambaye kaifikia value ya Kibu Dennis. Sio kwa sababu kafunga. Kibu Dennis kama hana mpira, sawa, utamwona shida yake iko wapi. Yaani timu pinzani itakwambia. Rejea mchezo wa jana. Kocha wa CF Sfaxien, sawa, alivyo, kuna kipindi kama kocha aliona kama aliumia kama Kibu Dennis hivi. Kuna sehemu ilimuonyesha kamera kama amefurahi. Kuna mazingira fulani hivi walimzuia, alihisi kama Kibu Dennis kama kaumia, alionyesha kama kufurahi, kama watu wali notice hiyo sehemu, kile kipande. Na mabeki wale wa Sfaxien hawakuwa na ujanja wa kusogea mbele. Kwa sababu gani?
Dribbling za mtu kama Kibu Dennis ni hatari sana. Kibu Dennis anapokimbia na mpira amefundishwa sasa hivi unaingia kwenye box. Hicho mimi nishawahi kuzungumza kuhusiana na mtu anaitwa Morrison. Ni sasa hivi ndio kitu ambacho amekichukua nani? Kibu Dennis. Kibu Dennis akiwa na mpira kwanza anakutafuta kukupita, alafu anauficha ile mpira umfanyie faulo wakati anasogea kwenye box. Ukimwacha akiingia kwenye box anaenda kutafuta penalty. Kwa hiyo kwa upande wa timu pinzani lazima inakuwa na uoga. Umeelewa? Lakini ukija sasa kwenye ufungaji, achana na goli la tatu ambalo lilienda la pili ambalo lilienda kumaliza kazi, lakini ile la kwanza alijiposition sehemu nzuri kabisa, kaangalia madefender wako sehemu gani, akaomba mpira, akaambia bwana niko hapa. Au kwa kweli kamletea pale pale kafunga kwa kichwa. Goli la pili wakati movement inaenda akaangalia yuko katika maeneo gani. Unajua wanasema sehemu nzuri ya timu kushambulia ni pale mchezaji anapotafuta maeneo ya kukaa. Umeelewa? Yaani mwenzio ana mpira na kuja nao, wewe uko wapi? Unapoomba nafasi ndo unalinda possession ya mpira ya timu yako, kwa sababu kuna yule ambaye ana mpira kuna mtu atampa, si ndio? Sasa wakati mpira uko kwenye movement, sawa? Kibu Dennis akaonyesha mkono. Rudieni ile clip. Kibu Dennis anaonyesha mkono, niko hapa, niko hapa. Jamaa akamuona kweli Kibu Dennis yuko pale. Inawezekana alikuwa na mawazo mengine ya kupasia mpira sehemu nyingine au piga mwenyewe, lakini akamuona Kibu Dennis anamwambia niko sehemu sahihi, sina mtu. Kweli mtu akampasia mpira kaingiza kwenye nyavu. Sasa uongozi wa Simba uende kwenye vikao vyao. Sasa hivi ni sehemu ya dirisha dogo. Tayari panapovuja pashaonekana. Pashaonekana. Kuna baadhi ya wachezaji mimi naweza nikawataja moja kwa moja. Ni wachezaji ambao ndani ya Simba wanatakiwa waonyeshe mlango wa kutokea, hata kama thamani yao inawezekana ni kubwa, hata kama mikataba yao ni mikubwa, kwa sababu Simba ni timu kubwa, bora wavunje hata mikataba yao. Wa kwanza Joshua Mutale. Joshua Mutale ni mchezaji ambaye toka ameingia wanamuita SGR. SGR baada ya kufika mpaka Dodoma imeishia Kisiju. Kisiju si ni wapi? Yaani hata Dodoma hata Morogoro haijafika. Hakuna kitu ambacho amekifanya Mutale mpaka dakika hii. Sawa? Tunakuja kwa Steven Mukwala. Steven Mukwala kwenye nafasi ya ushambuliaji. Simba inamhitaji mshambuliaji ambaye mimi nazungumzia mshambuliaji katili. Unapomzungumzia mshambuliaji katili, anapokuwa katika eneo la ushambuliaji anatafuta namna yoyote. Hana mpira, ana mpira. Sawa, anakuwa mchezaji hatari. Anapopata nafasi, ile nafasi anatuliza akili ili apate goli. Kuna goli moja ambalo alifunga Kibu Dennis dhidi ya Al Ahli Tripoli. Nafasi ile ile imeenda kwa Steven Mukwala, kaipaisha juu. Lakini unapomzungumzia Kibu Dennis alifunga. Kwa mimi binafsi uongozi wa Simba sasa hivi una jukumu moja tu la kuwatoa wale ambao wanaweza kaita kama ni wafanyakazi wao wa Simba. Simba sasa hivi kocha David Fadlu Davids, sawa. Tunaweza tukasema kwamba amejitahidi sana kuitengeneza Simba, lakini wachezaji wanamwangusha kwa kiwango kikubwa sana. Mimi natamani sana kuona Simba na Yanga wanakuwa na vikosi imara sana. Waende kwenye mapungufu yale watoe, lakini Simba tayari imeshaonekana panapovuja. Kama wakimwacha Joshua Mutale, wakimwacha Steven Mukwala, mtaamini Simba wamechagua kufeli, lakini hao ni dirisha dogo kwa heli. Kama mikataba mikubwa migumu na wanaamini katika hao, wawatafutie timu za kwenda kucheza, kwa maana wawapeleke kwa mkopo kama mikataba inawaruhusu kufanya hivyo na kama atakubana hivyo. Lakini kubakia ndani ya Simba bado nataka kuitafuta hatua robo finali ni ngumu sana kwa wachezaji kama hao. Lakini kwa Ateba naona ni mchezaji ambaye kama Simba watafutia namba 10 nzuri zaidi, viungo wengine wazuri zaidi, viungo bamia, tunaita bamia, wale ambao wanakupa mipira kwenye njia sahihi. Naamini hata Mutale, Ateba ni mmoja kati ya wachezaji ambao bado wana quality ya kuchezea Simba, lakini hao wengine hawa panapovuja watoe waondoe.
Shukrani sana Lugano.
Asante sana.